Naam, habari kubwa asubuhi hii hapa, kauli za Trump zimewakera na zimekemewa vikali kabisa na viongozi wa dunia. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amezua mjadala mkali kimataifa baada ya kutaja uwezekano wa kuchukua mfereji wa Panama, kisiwa cha Greenland na kugeuza Canada kuwa ni jimbo la 51 la Marekani. Akizungumza na waandishi wa habari katika mji wa Florida, Donald Trump alisema kwamba hawezi kuondosha uwezekano wa kutumia nguvu za kiuchumi au wa kijeshi kutoa udhibiti wa mfereji wa Panama pamoja na kisiwa cha Greenland. Trump alikosoa vikali utumiaji wa bidhaa za Canada na pia msaada wa kijeshi wa Marekani kwa jirani yake huyo, akidai kwamba mpaka baina yao ni wa kubuni kuhusu Greenland, kisiwa chenye utajiri pamoja na rasilimali ambacho kinamilikiwa na Denmark. Trump alisema kwamba atatumia shinikizo la kiuchumi ikiwa Denmark itakataa kuiuzia Marekani kisiwa hicho. Amesema kwamba wote watakuwa wakibadilisha jina la Ghuba ya Mexico hadi Ghuba ya Amerika ambayo ina mzunguko mzuri kabisa ambao unafunika eneo kubwa. Ghuba ya Amerika ni jina zuri na linafaa, na Mexico inapaswa kabisa kuacha kuruhusu mamilioni ya watu kuingia nchini mwetu, wanaweza kuwazuia, alisema Trump, kabla ya kuendelea kusema na kusema kwamba tunaweka ushuru mkubwa sana kwa Mexico pamoja na Canada kwa sababu wahamiaji wanapitia nchini Canada na dawa za kulevya ambazo zinaingia ziko katika viwango vya juu sana. Waziri Mkuu wa Canada Justin amemkosoa vikali Trump kwa kauli yake hiyo, huku Panama ikisema kwamba hakuna namna yoyote ambapo itakayotoa mamlaka yake kwa Marekani. Waziri Mkuu wa Denmark amesema kisiwa cha Greenland hakiko katika maeneo au katika sehemu ya mnada. Katika upande wake, Ufaransa imemwonya Donald Trump dhidi ya kile ambacho imekiita kuwa ni kutishia mipaka huru ya Umoja wa Ulaya. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa amesema hakuna suala la Umoja wa Ulaya kuruhusu mataifa mengine duniani ama yoyote yule kushambulia mipaka yake kuwa huru. Na hata hivyo, waziri huyo amesema kwamba anaamini kwamba Marekani itavamia Greenland, na amesema Umoja wa Ulaya haupaswi kabisa kuruhusu kutishwa ama kuwa na wasiwasi kupita kiasi, lakini unapaswa kuamka na kujiimarisha. Kwa miaka mingi, Marekani pamoja na Mexico zinatofautiana juu ya udhibiti wa eneo muhimu la maji ya Mexico yaliyopo katika mpaka kati ya jimbo la Texas pamoja na majimbo ya Mexico ya Chihuahua, Colombia, Nuevo Leon pamoja na Tamaulipas. Marekani imeliita eneo hilo Grande, huko Mexico ikiliita Rio Bravo. Wanasema vitisho hivyo vya Donald Trump vimekuja chini ya wiki mbili kabla ya kuapishwa kwake kama rais wa Marekani, na wachambuzi wanahisi kuwa huenda jumuiya ya kujihami ya NATO ikapitia kipindi kigumu zaidi katika historia yake chini ya muhula huu wa Bwana Trump. Wakati hayo yakiwa yanaendelea nchini Marekani, Umoja wa Ulaya umeituhumu Urusi kwa kutumia gesi kama ni silaha. Umoja wa Ulaya umeituhumu Urusi kwa kutumia gesi kama ni silaha na kuanzisha vita vya kila upande nchini Moldova, ambako jimbo ambalo linajitenga na Transylvania na limekuwa halina gesi kutoka Urusi tangu tarehe Januari mosi. Kupitia ujumbe katika mtandao wa X hapo siku ya jana, mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas alisema kwamba umoja huo unaendelea kuiunga mkono Moldova wakati huu ukikabiliwa na uchokozi kutoka Urusi. Kallas alizungumza kwa simu na waziri mkuu wa Moldova, alisema kwamba nchi hiyo inapata msaada kupitia kuunganishwa kwa mitandao ya nishati ya Ulaya. Jamhuri hiyo ndogo ambayo inapakana na Ukraine imeshindwa kabisa kuwapatia wakazi wake gesi wala maji moto tangu mkesha wa mwaka mpya baada ya kampuni ya nishati ya Urusi kuizimia mabomba ya gesi kutokana na mzozo wa kifedha pamoja na serikali hiyo. Wanasema siku hiyo hiyo makubaliano ya kusafirisha gesi kati ya Ukraine pamoja na Urusi yalihitimishwa. Tutoke Ulaya, mpenzi mtazamaji, twende Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati tunaambiwa shirika la Msalaba Mwekundu limetoa wito wa dharura pale Gaza.
Shirika la Msalaba Mwekundu limetoa wito wa dharura kwa ufikiaji wa haraka kabisa na salama na usiozuiliwa kwa Gaza ili kuruhusu kufikishwa kwa misaada ya kibinadamu ambayo inahitajika sana katika eneo la Palestine ambapo njaa imeenea. Wanasema shirikisho la kimataifa la Msalaba Mwekundu na Hilali Nyekundu limesema mvua kubwa pamoja na mafuriko yameharibu makazi ya muda huko Gaza na kufanya kufikiwa kwa maji hadi ya kina cha futi 1 katika mahema ambayo yameharibiwa vibaya. Taarifa inafafanua kuwa hali mbaya ya hewa ilikuwa ikizidisha hali ngumu huko Gaza kwa kusema kwamba familia nyingi zimeachwa bila hata mahitaji ya msingi kama vile mablanketi. Ikinukuu Umoja wa Mataifa, taarifa hiyo imeangazia vifo vya watoto 8 wachanga waliokuwa wakiishi kwenye mahema bila kupasha joto ama kinga yoyote kutokana na kunyesha kwa mvua pamoja na ongezeko la baridi. Imeelezwa kwamba shirika la Hilali Jekundu la Palestina linajitahidi kutoa huduma za afya za dharura pamoja na vifaa kwa watu wa Gaza kwa nguvu za ziada na za haraka kabisa katika kipindi hiki cha miezi ya baridi, lakini ameonya kuwa kukosekana kwa misaada pamoja na ufikiaji kunafanya kutoa msaada wa kutosha kuwa ni jambo lisilowezekana. Nalo shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka la MSF limeonya kuwa upatikanaji wa huduma za afya pia umeathirika vibaya katika sehemu katika Ukingo Magharibi. Imesema kuwa inatokana na ongezeko kubwa la vikwazo ambavyo vimewekwa na vikosi vya Israeli tangu kuanza kwa vita huko Gaza. Shirika hilo ambalo limesema kwamba limeamua kusimamisha shughuli zake kwa muda kwa miezi 5 kuanzia Disemba mwaka jana, na limevitaka vikosi vya Israeli kuacha kabisa kutekeleza hatua za vikwazo ambazo zinazozua uwezo wa Wapalestina kupata huduma za kimsingi ikiwa ni pamoja na matibabu. Kwa mujibu wa rekodi za Umoja wa Mataifa, zaidi ya wafanyakazi takriban 330 wa kutoa huduma za kiutu wameuawa huko Gaza tangu Israeli ianzishe vita vyake katika maeneo hayo katika kipindi kifupi baada ya shambulio la Hamas la Oktoba 7 mwaka wa 2023. Na rekodi za hivi karibuni kutoka katika Wizara ya Afya huko Gaza ambayo imeratibiwa na Hamas ni kwamba watu 51 wameuawa katika eneo la Palestina katika masaa 24 yaliyopita na kufanya jumla ya vifo hadi wakati huu kufikia 45,936. Wizara hiyo pia imesema katika taarifa yake kwamba takribani watu 100,274 wamejeruhiwa katika zaidi ya miezi 15 ya vita kati ya Israeli pamoja na Hamasi.